Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Asante sana kwa kuichagua PONCIAN TV. Jina langu naitwa Maria Alphonse na sasa twende sambamba. Mwenyekiti wa NCCR Mageuzi James Mbatia anasema matukio yanayoendelea nchini hayatoi picha nzuri, hayatoi. Wakati wa Tanzania tukijiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa baadaye mwaka huu, James Mbatia anauangalia uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 kwa wasiwasi. Anaona giza nene. Mwenyekiti huyo wa NCCR Mageuzi anasema matukio yanaendelea nchini hayatoi picha nzuri. Uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa utakaofanyika mwishoni mwa mwaka unakuja huku takribani madiwani 150 na wabunge 10 wa upinzani wakiwa wamevihama vyama vyao na kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM kwa nyakati tofauti, kwa kile wengi wao wanachosema kuwa ni kuunga mkono juhudi za Dr. John Pombe Magufuli. Uchaguzi mdogo uliofanyika baada ya madiwani na wabunge kujivua wanachama wa vyama vya upinzani na wote kugombea kwa tiketi ya CCM uliisha kwa wagombea hao kushinda, ama kwa matokeo yaliyopingwa au kukosa wapinzani kususiwa. Ni kata moja tu ya Mbeya iliyofanikiwa kumsimika diwani mpinzani, hali iliyosababisha mkuu wa mkoa wa wakati huo kuomba kutoa ufafanuzi kwa mwenyekiti wa CCM. Pia vyama vya upinzani vimekuwa vikilalamika kubanwa kufanya shughuli zao, ikiwa ni pamoja na mikutano ya hadhara na maandamano kwa mujibu wa sheria, huku viongozi hao wakipishana mahakamani kwa tuhuma za kufanya makosa tofauti na baadhi wameshatumikia vifungo. Haya yote hayatoi picha nzuri kwa Mbatia ambaye pia ni mbunge wa Vunjo. Hapa namnukuu, aliweza kusema maneno yafuatayo: ukandamizwaji wa vyama vya upinzani utapelekea nchi pabaya katika chaguzi zinazokuja. Maneno hayo sio ya kwangu, bali aliweza kusema Mbatia. Lakini pia na kuongeza hivi, unasikia watu hawajaruhusiwa kufanya mikutano, hawaruhusiwi kujumuika. Haki ya msingi iliyoko kwenye katiba ya ibara ya 18 haitekelezwi. Na hapa ni kukumbushe tu kwamba ibara ya 18 inasema kuhusiana na uhuru wa kutoa maoni, ndo alichokimaanisha hivyo Mheshimiwa Joseph Mbatia. Lakini pia kwa hiyo kama katiba hii inakanyagwa, ndiyo maana anasema naona giza nene mbele ya safari. Hayo ni maneno ambayo aliweza kusema James Mbatia. Lakini pia aliweza kuongeza na kusema, nisingependa ulimi wangu uwe sehemu ya migogoro ya kumwaga damu ya Watanzania, lakini naona giza nene, niwe mkweli, naona vikundi vikijiandaa kwenye misingi kwamba hatusikilizwi, kwa sababu binadamu huwezi kumlazimisha unavyotaka, hasa kutokana na dunia ya leo ilivyorahisishwa katika mawasiliano. Kwa hiyo kuna giza kubwa mbele ya safari, unless otherwise tukubaliane kurudi kwenye misingi, na misingi yenyewe ni kukubali kuheshimiana. NCCR Mageuzi ina mbunge mmoja tu ambaye ni mwenyekiti huyo wa chama. Mbatia ambaye ni mmoja wa waanzilishi wa NCCR Mageuzi iliyoasisiwa mwanzoni mwa miaka 1990 wakati vuguvugu la mageuzi likitikisa dunia. Pia alizungumzia muungano wa vyama vya upinzani kwa ajili ya kupigania demokrasia ya mwaka 2019, akisema mkutano wao uliofanyika Zanzibar ni kwa ajili ya kutangaza mapambano ya demokrasia ni wakufa na kupona. Hapa namnukuu tena, aliweza kusema maneno yafuatayo. Nirejee kauli ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Aliwaambia wakoloni, kama hamtatupa uhuru tutawashtaki kwa Mwenyezi Mungu, na kama Mwenyezi Mungu hatasikia kilio chetu tutawashtaki kwa shetani. Aliweza kumnukuu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia aliweza kusema tuko tayari kwa mapambano. Alisema vyama hivyo vinakabiliwa na upinzani mkali wa vyombo vya dola, jambo ambalo linasema linachangia giza kuwa nene na kushauri kuwepo kwa maridhiano ya kisiasa. Hapa namnukuu tena, ndiyo Wahenga walisema umoja ni nguvu na utengano ni dhaifu, lakini tunaona ushindani wa vyombo vya dola na viongozi wa siasa, aliweza kusema hivyo. Lakini pia na kuongeza, ushindani uliopo kwa muswada wa sheria ya vyama vya siasa unakwenda bungeni na yote yanayofanyika tunaona nchi inaingia kwenye giza na inazidisha chuki. Alisema malumbano yanayoendelea kwenye makongamano mbalimbali, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii yangekuwa yamekwisha kama mjadala wa mabadiliko ya katiba ungekamilishwa mwaka 2014, na kuongeza kuwa tungekuwa tumeshamaliza jambo hili mwaka 2014, tungekuwa tumepata katiba mpya. Si kwamba ingekuwa alfa na omega, lakini kiasi fulani tungekuwa na bunge la katiba ili tuhitimishe kwa kupata katiba mpya kwa kiasi fulani ambayo ingekuwa na kauli ya Watanzania wanataka viongozi wa aina gani. Lakini kiburi kikaingia, nchi inakwenda wapi? Tuwe wa kweli tu, aliweza kusema hivyo. Lakini pia kuhusu mkutano wake na Rais Dr. John Pombe Magufuli aliofanya Novemba 2018, Mbatia ambaye pia ni mwenyekiti wa Kituo cha Demokrasia TCD kinachohusisha vyama vyenye wabunge, alisema ujumbe wake mkubwa siku hiyo ulikuwa ni kutaka maridhiano. Hapa namnukuu, la msingi ni meza ya suluhishi, meza ya maridhiano, na ndio maana mimi sikujikita kwenye masuala binafsi. Nilisema nimekuja kwa mambo ya msingi ya taifa na ndio msimamo wangu mpaka kesho. Alipoulizwa kama alishawishiwa kuhamia CCM, aliweza kusema maneno yafuatayo, hapa namnukuu, akijibu swali hilo kwamba alinishawishi nihamie CCM. Haikutokea suala la namna hiyo, labda aliongelea kwa upande mwingine, nikamwambia yeye atoke upande mwingine aje huu upande mwingine. Msimamo wangu unajulikana, kwa nini niende CCM? Mimi si ni Mtanzania, nisingekubali. I say, inashangaza eh? Lakini pia aliweza kusema walikubaliana kukutana viongozi wa siasa na kwamba Rais Magufuli aliahidi kulifanyia kazi suala hilo. Aliahidi kulifanyia kazi suala hilo. Na mnukuu, aliweza kusema hivi: yeye ni taasisi na alisema ataangalia upande at the best way ya kulifanyia kazi hili jambo, aliweza kusema hivyo. Lakini pia Askofu Zachary Kakobe wa kanisa la FGBF pia alishauri hivyo wakati wa kupokea ndege mpya aina ya Airbus A220 A300, na rais alisema kimsingi anakubali kukutana na wanasiasa, lakini akasema kinachomkwamisha ni kutukanwa na kauli baadhi ya wanasiasa kuwa wangependa kuona anachinjwa. I say, ni jambo la kushangaza eh? Lakini unaweza ukashusha komenti yako kupitia hapa hapa.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.